Pale kwamba Tanzania ndo yenye simba wengi katika Afrika ama duniani karibu ndio na simba nyingi. Hiyo rangi ya bluu ni sehemu ambayo kuna simba. Sasa ukiangalia Tanzania tuna sehemu kubwa yenye simba, na ndio maana uliona idadi ya simba ni wengi wa Tanzania kuliko sehemu zingine. Hapo sasa ni sisi tunafanya kazi ya kuangalia mahitaji ya simba, namna gani simba watashare ile eneo na binadamu. Na unajua simba ni mnyama hatari sana. Kwa hiyo kushare eneo lazima una changamoto ya kutosha, lakini inawezekana. Kopa Lion inafanya kazi Ngorongoro tu, sisi bado tuko Ngorongoro. Na ukiangalia Tanzania ndio hiyo rangi pale inaonyesha tuko Ngorongoro, lakini Ngorongoro pia imepakana na ecosystem ya Serengeti, Loliondo, Maswa na Mwiba pia iko hapo tena. Kwa WMA ya makao iko somewhere pale chini. Kwa hiyo unaangalia ecosystem ya Ngorongoro na Serengeti na Maswa na Loliondo tunashare, wanyama wanatembea kila mahali hapo wanashare. Kwa hiyo ni ecosystem nzuri sana ya wanyama pori hapo na mifugo yao. Kwa hiyo kwa kweli inawezekana, lakini ukiangalia hiyo picha inajibu swali lenu ambayo mlikuwa mnasema simba anashambulia sana. Na maana wao simba wameona mtu mzima ndo anachunga, kwa hiyo hajahangaika tena. Inafundisha kidogo eh? Sawa. Ya sasa tunaangalia hapa wanyama wakubwa ama wala nyama wanahitaji eneo kubwa. Wanahitaji eneo kubwa kwa sababu kwanza simba wanakaa katika makundi. Kwa hiyo kila kundi linahitaji eneo lake. Ni kama sisi binadamu, kila mtu anataka shamba lake, kila mtu anataka nyumba yake. Sasa simba kwa sababu wanaishi katika makundi, wanahitaji maeneo yao. Sasa Ngorongoro tunao makabila mawili ambayo ni kweli wanashikilia mila yao, ambayo tuna Wamasai na Wadatoga ambayo tunaita Wamang'ati. Sasa pale Ngorongoro eneo la conservation tunazo makabila mawili, wote wanaishi sana na mila yao, wana mila kweli kweli. Kwa hiyo wao bado hawajachanganya na mambo mengine. Lakini pale Ngorongoro kuna utalii wa kutosha. Ukiangalia hapo sasa kuna simba hapo, unaona magari ni mingi. Kwa hiyo kila siku kila kitu inaweza kuwa tatizo. Hata magari kwa mingi sana inasumbua pia. Lakini sasa hivi unaona kuna utalii na tunataka tuwe na utalii, simba wawepo pale waendelee kuishi wote. Kwa hiyo tuna faida, kila mtu anapata faida. Sawa. Hapo sasa unaweza kuona tukisema changamoto ipo, at least hata picha inaonyesha kwamba simba wanakula mifugo. Ni lazima wale kwa sababu ni chakula. Ni chakula kabisa, kwa hiyo lazima wale. Kwa hiyo ni wewe una jukumu la kuhakikisha kupunguza migogoro hiyo. Sasa sisi kama Kopa Lion tunahakikisha sana kupunguza migogoro ya wanyamapori, na ndio maana tunatumia sana kola kujua simba yuko wapi kila saa na kutoa taarifa kwenye jamii. Hapo saa ingine ni tatizo. Hiyo ni picha ya mwaka jana. Simba wako pale wameua ng'ombe. Tumekuja na gari pale, lakini sasa hapo simba wamekimbia kwa sababu wameona Wamasai wamekuja na ni hatari. Lakini watoto wa simba hawajui hatari. Wao wanajua wamepata chakula, kaendelea kula. Umeona hakuna jike, hakuna simba kubwa hapo, waona watoto wote. Kwa hiyo pia ni changamoto. Na hizo picha tu nimeweka kwa kuona kwamba kweli kuna changamoto katika kazi ya kufanya kwa ndugu zangu hao. Kwa hiyo simba wakubwa ni rahisi kutoa na gari, lakini watoto hawezi kuwafukuza. Kikosi kazi. Sasa hawa yule mmoja ni mmoja wa kwetu, sasa anazuia hawa. Baada ya simba kula mifugo, wale wanakuja kulipiza kizazi. Hiyo ni uwindaji wa kulipiza kizazi. Sasa ndio huyu jamaa anazuia, anajaribu kuongea nao. Kwa hiyo lazima sisi tunachagua mtu ambaye kwa kweli anafahamika ile eneo, ana uwezo, ana lugha nzuri ya kuongea na wale watu. Kwa hiyo lazima ana busara ya kutosha. Kwa hiyo hata akikutana na wale watu ni rahisi kueleweka. Tunashirikiana direct na community. Ikiwa shirikishi, hifadhi shirikishi inakuwa na matunda sana kuliko kutumia nguvu.
Kwa hiyo sisi tunatoa elimu kwa jamii wenyewe kwa swala la uhifadhi, kwa sababu inakuwa rahisi sana. Mfano ile ya, kuna mtu aliongea hapo, alisema wale wenyeji wanakuwa na uwezo kujua njia ya wale majangili sana kuliko maaskari. Hiyo ni kweli. Kwa hiyo tukitumia jamii direct inakuwa bora zaidi kuliko namna nyingine. Na simba, hiyo ndio kazi ya watu, ni kuhakikisha usalama wa watu, mifugo na simba, kwa sababu ukizuia simba kushambulia mifugo, na maana kila mtu yuko salama. Simba anakuwa salama na watu wanakuwa salama. Ukiwashauri pia watu kuimarisha maboma, simba hataingia na kila mtu anakuwa salama. Anasikia sauti pale kwenye ile kitu ameshikilia, na anaweza kusikia kama iko umbali kiasi gani, tofauti na GPS. Tunayo GPS na tunayo tracking. Kwa hiyo tuna aina mbili ya kutafuta simba mwenye kola. Kwa hiyo sisi tunawapa hawa ili hata kama simba akitembea mchana anapata kwamba ametembea, anaanza kuwadirect watu, kuwaonyesha watu kwamba yuko sehemu fulani, hasa amesogea ama yuko mbali, kutumia hiyo tracking. Na kazi nyingine tunafanya ambayo imetusaidia sana kwenye jamii, wale staff wetu tumewafundisha sana na tumepata madaktari wa mifugo sana sana kutoka Canada, wanakujaga kwa miaka kadhaa, wametusaidia kufundisha namna ya kutibu mifugo walioshambuliwa na wanyamapori. Kwa hiyo hiyo imekuwa msaada sana ndani ya jamii na imejenga urafiki ya kwamba kuna mnyama ameshambuliwa, ameumia sana, tuna madawa ya kutosha, tunatibu, anapona, yule mnyama ana survive, mwenye mifugo anafurahia kweli na anaona kazi inakuwa ni nzuri kweli, kuhifadhi inawezekana. Kwa hiyo hapo anatibu mifugo iliyoshambuliwa. Lakini sasa hapo katika mifugo ambayo tumeweza kutibu 2023 ni mifugo 1000. Sawa, asante sana. Sawa, sasa hapo pia tunasaidia kuimarisha maboma, na sisi kwa sababu tuko ndani ya hifadhi hatutumii waya wala chuma, tunatumia ile kitu ya kawaida ambayo inatumika pale. Kwa hiyo tunasaidia kuongeza, kuimarisha boma. Mfano kama hiyo kawaida maboma ya Ngorongoro wanatumia hizo mbao. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuimarisha hivyo. Sasa simba haizi ingia hiyo boma. Kwa hiyo imeimarisha na tumesaidia kuimarisha idadi ya hizo boma na imepunguza kuingiza wanyamapori. Na nyingine tunafanya kazi ya kurudisha mifugo iliyopotea, kwa sababu wale staff wetu wako porini, wao wako porini kabisa. Watawahi kutoka lakini baadaye watachelewa kurudi. Kwa hiyo mara nyingi wanapata mifugo ambayo imepotea. Kwa hiyo tumeweza kurudisha mifugo ambayo haijaweza kushambuliwa 63%. Hapo sisi tunasema Ngorongoro tunafundisha jamii moja kwa moja kuendelea na wanyamapori na kushare maeneo moja kwa moja bila kubagua kwamba hapa ni wanyamapori ama hapa ni wa mifugo. Wanashare eneo na inawezekana, na tumefanya hiyo na Ngorongoro ndio hivyo ilivyo kwa miaka mingi, na ndio maana ni tofauti na Serengeti. Na nafikiri hiyo imewezekana kwa sababu ya kuangalia idadi ya wanyamapori walio Ngorongoro hawajapungua, pamoja na kwamba wameongezeka watu na mifugo, lakini pia wanyama wameongezeka. Hatuwezi kulipa ng'ombe mifugo iliyoshambuliwa, lakini tumelipa kijiji kwa idadi ya simba ambayo wako kwenye kijiji. Sasa hiyo tumeanza kwenye vijiji kata tatu, vijiji sita kwa miaka 3 kujaribu, ni kitu ya majaribio na imefanya kazi. Na hizo pesa tunalipa mwisho wa mwezi. Kila mwisho wa mwezi tuna kaunti simba ngapi wameonekana kwenye kijiji ile, tunalipa baada ya miezi 3. Na hiyo kijiji wenyewe wanaandaa kitu ya kufanyia ile pesa. Haitumiki tu, lazima iwe project ambayo inagusa kila mtu, kwa sababu kila mtu anapata hasara kutokana na wanyamapori, iwe fisi ama nini, lakini sana sana simba. Kwa hiyo hapo tumenunua chakula ya watoto ya shule ya msingi, tumenunua mifugo bora kwa ajili ya mbegu, wamesomesha watoto, wamepeleka watoto shule kwa sababu hizo pesa. Kwa hiyo wale watoto waliofaulu Wanakijiji nachagua watoto kadhaa, watu maskini wenye kipato ya chini, wanalipiwa ada na matumizi. Kwa hiyo imeweza kusaidia sana na imejenga urafiki na wanyamapori. Hapo tena tunatengeneza mikutano ama washa kama hili la kuandaa vijana pamoja na wazee maarufu malaigwanani, kutoa elimu na wakina mama pia unaona. Kwa hiyo tunakuja kushare idea, lakini pia kutoa elimu ya kupunguza uwindaji wa simba, kwa sababu sisi kule tuna namna nyingi ya uwindaji wa simba, nafikiri pale mbele tutaona. Lakini sasa hiyo tunatoa elimu, tunafundisha watu namna, wale waliosoma wako hapa, ambao hawajasoma wapo. Tunaandaa kila mwaka watu kama 100 na tunaweka kambi porini, tunakaa kama siku 3-4 kushare historia, kutoa elimu. Kwa hiyo hiyo ndio kazi tunafanya hapo. Sawa. Lakini pia rudi nyuma kidogo. Kwenye madume, kwa sababu nilisema nyuma kidogo, tumesema madume hawana eneo sana, wanashare pride. Lakini pia kuna madume ndani ya mwaka moja au miaka 2 hawana pia eneo, wao wanakuwa nomad. Nikisema hivyo labda Stan atakuwa na jua zaidi. Kwa hiyo katika kuna madume kiasi fulani kufikia umri wa miaka 2 mpaka na nusu mpaka 3 na nusu pia hawana eneo, hawana kundi, kwa sababu ni vijana, wanatakiwa watoke kwenye kundi waliozaliwa waende wakajitafutie kundi, na bado hawana nguvu ya kupambana na madume. Kwa hiyo wanakuwa wenyewe, wanakaa kwa miaka 1 ama miaka 2. Wakishapata nguvu wanaenda wanatafuta pride yote ambayo iko dume iko weak, wanamalizia wanachukua. Kwa hiyo katika kuweka kola au simba inabidi ugawe katika makundi. Dume ni muhimu kwa sababu anashare pride zaidi ya moja. Jike ni muhimu kwa sababu ni kiongozi wa ile pride, lakini kuna wale vijana dume pia ni muhimu kwa sababu wao wanaweza kaenda mbali. Pia kujua umri wa simba. Kujua umri unaangalia pua. Sasa ukiangalia pua kabisa hapo, hiyo ni nyekundu kabisa, ni mwaka moja mpaka mwaka moja na miezi 6. Lakini miaka 3 anaanza kupata alama nyeusi nyeusi hapo kwenye pua. Tunaona eh? Miaka 5 ndio iko hivyo, lakini miaka 7 unapoendelea amekuwa mzee, imekuwa nyeusi, pua inakuwa nyeusi. Lakini pia kumtambua kwamba ni nani, kuna namna moja tu ya kutambua simba, kujua huyu ni nani. Lakini kuna namna nyingi ya kuna vitu kuonyesha indicator kwamba huyu ni fulani. Nikimwona huyu ni mweupe sana, ndaanza kuangalia kadi ya mtu mweupe ni nani. Sasa huyu unaweza kuona alama hizo kwenye masikio. Nikimwona huyu alama kwenye masikio, naenda sasa direct kuangalia yule mwenye alama kwenye masikio ilikuwa ni nani, kumjua ni nani. Kwa hiyo na unaona jino imevunjika, ni vitu alama kwa direct tu kwamba hebu nenda kwa namba fulani, kwa sababu sisi kwa Ngorongoro tunajua simba wote kwa majina, amezaliwa wapi, yukoje, ana kitu gani tofauti. Kama hiyo nimechora na hiyo mwenye masikio, ana kidonda hapo kwenye pua, kama jino imevunjika kidogo, kama hii unaona tunavunja kidogo, hizi unaona iko full. Kwa hiyo kila simba ana kadi yake na namba yake, ile ni namba na amezaliwa na nani na yuko kwenye kundi gani.
Hadi ya clinic.
Of course. Lakini sasa kutambua simba kabisa tunatumia fingerprint, spot yake. Sasa fingerprint yetu ni kidole, lakini ya simba ni hizo doti doti ya, tunaelewana eh? Sasa hiyo ya kwanza kule ni rangi ya blue ndio doti yake sasa kufahamu ndio fingerprint yake.
Ya ndevu.
Hiyo ambayo inaonyeshwa na rangi nyekundu ndio tunahesabia kucount zile doti tatu. Tunaelewana? Kwa hiyo ni kazi, lakini ni kazi ambayo inafanyika kila siku, lazima unaangalia sasa kwanza laini hiyo ya kwanza, nitajua jike ana eneo, kwa hiyo haizi toa nje ya eneo. Nikisema dume hana eneo, hana eneo, kwa hiyo utaona kola yake itatembea mbali. Angalia huyu dume ameenda Lodwar, huku ni Lodwar.
Karibu na Karatu. Umeona? Lakini amepita Ngorongoro kote mpaka Serengeti, ameingia Serengeti. Huku ni Maswa, huku ni Serengeti, huku ni Ndutu. Kwa hiyo unaona amepiga kila mahali. Lakini majike hawaendi mbali. Huyu ni jike, huyu ni jike, huyu nyeupe pale ni jike, hao wengine ni madume, ndio maana wanatembea sana. Mfano huyu ametoka Ndutu, ameenda mpaka kule, ameenda kila mahali ameenda. Huyo karibu ameenda Lengai, nafikiri hatujaweka vizuri lakini ameenda mpaka Lengai. Ya kawaida, na nafikiri kusema changamoto kila mtu ana ilishasema hapa sana. Mabadiliko ya hali ya hewa, umaskini kama mlikuwa mnasema ni changamoto pia kupambana na uhifadhi, kushirikiana na watu, kuelimisha watu kwenye uhifadhi kuna changamoto mingi sana. Lakini nilisema hapa, nilisikia mliongea mambo ya umaskini. Hiyo ni ipo, ni kweli. Tunakataa bure. Kwa sababu kuna watu wanatoa sababu nyingine. Hiyo ni kweli, hiyo sababu iko, lakini sio sawa sawa na umaskini. Ile ujangili mkiangalia, labda watu wameenda ujangili kwa sababu maskini labda ni asilimia 40. Alafu wameenda kwa sababu ile nyingine ni 5. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba kuna changamoto ya umaskini pia. Kwa sababu imagine kama mtu ana ng'ombe 5, simba amekuja amekula 2, amebakiwa na ngapi? Huyu mtu hawezi kuelewa tena. Lakini mwingine ana ng'ombe 100, amepigwa ng'ombe 2. Si ni sawa tu? Tumeelewana eh? Kwa hiyo anaweza kuelewa. Lakini yule sasa, kwa hiyo changamoto ndio hizo. Kama ilivyo.